Dr. Mohamed Hamis, kwenye mchezo wa ligi kuu umemalizika, mnapata ushindi wa bao 2-0. Kwanza ilikuwa gemu nzuri kiasi gani kwa upande wako?
Game ilikuwa ni tamu, ilikuwa ni nzuri, lakini kuna vitu vingi vya kurekebisha nimeviona leo pia. Hasa kwenye offensive phase na magana ambavyo tunalishambulia lango, kuna vitu vingi vya kurekebisha, lakini kingine cha kuzingatia ni namna ambavyo tuna defense box letu la upinzani, box letu kwa ajili ya opponent anakuja kushambulia. Hivyo ndio vitu vingi vya kuweza kuvizungumzia. Offensive maana yake tukishambulia kwenye defensive, kwenye transition defense to attacking, kuna makosa mengi tunafanya, hasa artwork ya final finishing. Saizi tumekuwa hatuna artwork nzuri ya final finishing. Yes, kuna nafasi nyingi tumezitengeneza, a lot of chances tumetengeneza zaidi ya 6 kwenye first half, lakini tumetumia nafasi ngapi? Nafasi mbili tu kupata mabao. Of course tungeweza tumia nafasi 6, maana yake tungeona bao 6 kipindi cha kwanza, maana yake ile artwork au personal technical and ability ya mchezaji mmoja mmoja kwenye eneo la mwisho imepungua, lazima iongezwe kuiuplift ile nje kwenye level ambayo ni sawa. Kwa maana yake tutengeneza nafasi 6, walau upate nafasi 4, utasema wow, eneo langu la striking area artwork yake ni ya finishing ni bora au ni nzuri, kwa sababu nafasi 6 wamescore 4. Sasa nafasi 6 tuna score 2, maana yake tumepwaya, kuna sehemu fulani ambako hapako fresh. Lakini kuna kiungo cha uzuiaji, defensive wise, kuna eneo la kiungo nimeona leo Fabrice amecheza na Mzamiru Yassin, wamecheza vizuri of course kuna ile eneo la idara ya kiungo, lakini pia baadaye Yusuf Kagoma hapo kuingia ndo kabisa ilikuwa kama vile Busquets Sergio au Rodri namna gani kwa lazima pale. Lakini leo Kelvin Kijili anafanya kazi kubwa sana, anakimbia na mpira mirefu, alafu final finishing yake ni mbovu, hamalizi vizuri. Mimi nilikuwa eneo hili ambako yeye namba fullback namba 2 anakimbia akivuka mid line area pale, mid block area ile pale katikati, anapunguza speed, akikimbia akifika hapo karibu na box, baada ya kuliface goli analikimbia goli, anarudi nyuma. Maana yake anaisaidia timu faje, anaisaidia timu pinzani kukaba, haitumii inner half space kama yeye right fullback namba 2 anayepanda na kushuka, hatumii inner half space kuingia kwenye eneo la ndani kuzalisha pressure kwenye mstari wa mwisho wa uzuiaji wa Ken Gold, ili wale jamaa waweze kutengenezea makosa ya kujirudia, hatimaye tunufaike na makosa tupate magoli. Hiyo art au hiyo sayansi hapa ilikuwa haitumiki. Anakuja huku anarudisha mpira nyuma. Na kati watu hapo kwenye motion, namba 10 ameshaingia, 11 kule ashaingia, namba 9 ashaingia, asubiri mpira, asubiri cross kutoka kwa Kelvin Kijili. Cross haiji, Kevin amepoza mashambulizi, amerudisha. Ina maana tactically ame distract transition to attacking. Mashambulizi ambayo yalikuwa kwenye mwendo mzuri, ameharibu, ameyakata, sio nzuri. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuwa kina muda mwingi Ateba ananyosha mikono muda mwingi, unaona namba 9 alikuwa analalamika na namba 10, mipira haiji kwa sababu kushambulia tactically kimfumo unatumia njia tatu, flanks ya kushoto na kulia, au tumia eneo la katikati, sio? Centralization area. Usipopitisha mpira eneo la katikati, na maana utumie winga wako wa kushoto na wa kulia. Of which sisi leo tukawa tunamtumia nani? Kelvin Kijili kama mshambuliaji wa eneo la kulia, maana yake anakuja kushambulia kutoka kwenye eneo la beki, build up phase na kuanzia progression inakuja, consolidation inakuja, final finishing yake ilikuwa ni poor, haina manufaa, yani ni mbio mingi, weki dani ziko to zero. Kwa lazima pawepo na mpango kazi wa kuwa na tactical approach ya kuisaidia hiyo sayansi ili develop, ili mwisho wa siku hawa tunawapanga waweze kutusaidia. Sio nzuri? Yes. Ndio.
Sasa pengine kwa hiki ambacho leo mmekipata goli 2 na clean sheet, lakini pia target yenu ni ubingwa, mko salama kiasi gani mbele na nyuma?
Achaneni huyo. Huyo ni mwewe kama mwangu. Tuko vizuri, lakini tunahitaji kufanya maboresho madogo madogo kama anayokuambia. Boresho lingine, eneo linalocheza Shemaruni Fondo ni eneo ambalo linatakiwa ufanyiwe kazi na viongozi kwa hali na mali. Shemaruni Fondo hii mechi yake ya 5 anachomesha. Leo amechomesha mara 2. Mliona mjaona? Kachomesha mara 2. Maana yake yule namba 9 yule kama angekuwa yuko makini angeweza kuscore goli. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa kama Shemaruni Fondo mechi 4 anafanya makosa ya kujirudia mechi 4, maana yake hiyo ni tatizo kiufundi kwenye eneo la kuzuia, kwa sababu makosa ni yale yale. Mechi ya Constantine kachomesha mara moja, wale jamaa wakashindwa kufanya kuscore. Mechi ya Al Ahli Tripoli akachomesha. Mechi ya CX Fashion jana juzi kachomesha tukafungwa. Mechi ya leo Ken Gold kachomesha. Kama yule forward angekuwa na umakini, maana yake angefunga magoli. Kwa hiyo Shemaruni Fondo, na uombe uongozi wangu wa Simba Kupitia mwenyekiti Mangungu wakae naye chini waone kama kuna shida yote ya kiufundi.
Sio kocha tena.
Itakuwa labda tatizo la kifamilia au la kisaikolojia, wakaa naye mezani waweze kuzungumza naye, si unaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo kitu kama hicho kitumika sawa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Kila heri.